Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona CARRYMASTORY ameamua kulivalia njuga ugomvi huu ambao upo ambao unaendelea mpaka sasa hivi kati ya Shilole pamoja na bwana wake Uchebe. Tunafahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni kidogo ndondindo ya mambo yalikuwa ni moto, walipigana na nini mpaka Shilole akaamua sanua kwa kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe mrefu na kusema kwamba kuanzia sasa hivi bwana yeye si mke tena wa Uchebe.
Mambo yalikuwa ni moto. Asitambulike kama mke wa Uchebe.
Asitambulike kama mke wa Uchebe. Kwa manake ngumi za Uchebe zilimchosha. Mdada wa watu akasema ya nini kufa?
Kwa nini nife tu niende wakati bado nataka niendelee kuishi, niendelee kufanya mambo yangu, nisonge mbele na mimi nifikie sehemu ambayo natakiwa niwe.
Yani kwa nini nife wakati bado nahitaji kuishika naishi kuishi duniani?
Kwa nini niendelee kuvumilia kipigo wakati mimi yeye anakwambia kwamba yeye ndo amemleta Dar, yeye ndo kamuonyesha.
Kipigo.
Yeye anakwambia, Shilole anakwambia mimi nilikuwa namuonyesha hapa ndo Billcanas, hapa ndo wapi.
Wakati yule amezaliwa da.
Yaani anakwambia yeye ndo kamuelekeza kwamba huyu hapo ndo Diamond, hapo ndo Wasafi. Yaani anakwambia ndo
Sasa Uchebe amesema yeye amezaliwa da.
yes, ndo alafu ndo jana sasa hapo Shilole nikashangaa, Shilole anasema kwamba amemtambulisha, yani akana muelekeza hapo ni sehemu fulani, huyo ndo Diamond, huyo hapo ni Steve Nyerere.
Anasema mimi ndo amemleta da.
Unamsikiaga anakuwa na yani kwamba Steve Nyerere twende ikawa Steve Nyerere, huyo hapo ndo nani, huyo ndo Rayvanny, huyo Jux. Yani kwa maana yake yeye ndo labda kama kamtambulisha kama star, kama star yani.
Kamtambulisha kwa mastaa, yani kamtambulisha kwenye ulimwengu wa ustaa, au sio?
Kabisa.
Labda kwa hilo anaweza nikakubali kwa sababu Uchebe anasema kwamba amezaliwa da.
Yeah.
So Shilole amemtambulisha kwenye ulimwengu wa mastaa.
Lakini wa mastaa zile club labda kubwa kubwa, mahoteli yale labda yalikuwa haendagi, lakini wasijua kuna club ambao wanaenda wasanii, unakuta kuna wasanii wametulia mle nini wengi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yeye Shilole kwa sababu alikuwa ni ana jina tayari, alikuwa anaweza alikuwa na ile anaweza kumchukua na kumpeleka sehemu moja, kwenda kupiga story, wafanye japo ndo hapa ni sehemu fulani.
Okay. Yeah. Sasa bwana, jana kulitokea na gumzo ambalo limemsababisha mpaka CARRYMASTORY aweze kulizungumzia, ni kwamba alikuwa anafanya interview pale Wasafi pale.
Ya alikuwa Wasafi ya
So aliweza kusema kwamba yeye bwana na Uchebe, yani Shilole sasa alikuwa anahojiwa, akasema kwamba yeye pamoja na Uchebe ni watu ambao si kwamba ugomvi wao ulikuwa ni wa kivile, yani wa kufumaniana, wa kufanya no, yani ulikuwa ni ugomvi ambao ni wa kusameheana, yani msamaha unaweza ukatoka kwa kila mmoja, unaona, lakini sio kurudiana, lakini wanaweza wakasameheana salamu kama kawaida.
Ila sio kurudiana
Yani na Shilole akasema sina ubaya wowote na Uchebe, unaona, so ni kwamba tu tumeamua ku move on.
na Uchebe.
Sasa wakataka kumtafuta na Uchebe pia na yeye aweze kuongea kitu kuonekana kwamba je, na yeye pia yuko kama na moyo wa Shilole, kwamba na yeye hajaweka vitu kwenye moyo, ana kolomelo
Kabisa. Au ndo hivyo washamua au beef yani manake hataki tena story za Shilole,
au ashamua bifu bifu. Yeah. So walimpigia Uchebe, wakampigia pale Uchebe, simu ikaita tu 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 tu, simu ikawa imepokelewa, na baada ya kupokelewa pale Uchebe akasema bwana, hapa ni Wasafi, hapo unaongea na nani na nini na nini, huyu hapa Shilole anakupa salamu.
Nakusalimia, salamu alaikum.
Bwana Shilole msalimie. Salamu alaikum. Mwamba aliposikia akasema akasema sehemu aliyopo sio sahihi.
Sio sahihi.
Akasema sasa jamani, salamu aga ikataliwi bwana Uchebe, itikia.
Kataliwi ni kweli.
Uchebe, Uchebe itikia Uchebe, wewe ni mtu wa dini Uchebe.
Wewe mtu wa dini alafu na wewe ujue mtu mkubwa alafu tena unataka kufanya hicho, kwa nini ufanye hivyo?
Wewe ni shehe Uchebe, itikia Uchebe.
Muangalie basi, msalimie kwa sababu unajua Shilole aliongea kwamba hivi, nilipofika nyumbani, kama ile interview ya kwanza alikuwa anafanya Clouds, nilipofika nyumbani alikuwa anaelezea Wasafi pale, anasema nikamsalimia salamu aleikum, hakuitikia, nikarudia tena hakuitikia, mpaka ya tatu hakuitikia, baadaye akaenda kulala.
Uko kwenye umma hapa Uchebe, unajua.
Sasa wakataka wa prove kweli, akina Juma Lokole ndio walikuwa wanaendesha hicho kipindi, zinaitwa Mashamsham si ya sasa wakasema msalimie kweli kama ulivyokuwa unasema kama ulimsalimia kuitikia, na kweli Shilole akarudia kusalimia, lakini tumeona ukimya kutoka, naona toka Sabasaba hajai kuitikia salamu ya Shilole.
Yeah. Mwamba.
Yaani kama ndo alio toka kipindi cha Sabasaba ile ambayo wanasema alikuja akapigwa ngumi ya sikioni, kwa maana yake hajai alipigwa si ya, yani alipishtuliwa sikioni si ya, na tena baadaye tena akageuka sikio la pili mara mbavu.
Ni moto moto. Ngumi ya sikioni ya jichoni. Alipigwa sijui ya jicho, sijui ya sikio.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Bwana mwamba amekaza.
Amekaza kiukweli. Sasa
Sasa baada ya kukaza CARRYMASTORY bwana, ikabidi aandike ujumbe kwamba yani siku yanapost ile interview na kusema kwamba yani siku Uchebe akimsamehe Shilole lazima arudiane. Yani siku Uchebe akimsamehe Shilole lazima arudiane. Sijui Baba Levo ataambia nini watu.
Baba wanapendana hawa, bado wanapendana hawa.
Okay.
Alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka na huyu anasema siku Uchebe akimsamea anaweza Shilole anaweza akarudiana naye.
Kwa maana yake inaonekana, inawezekana ni point kwamba inawezekana Shilole ndo kinyongo kimeshakata, ila mume wake inaonekana ndo ana hasira.
Hii inawezekana ni kweli kweli.
Yaani maana yake huenda hata walifikia point ya kumwambia hata mume wake kwamba sitaki nikuone, huenda ni mwanaume.
Okay.
Umeona? Lakini sasa kama mtu ameweza kuvumilia vipigo 26, alafu kipigo cha 27 ndo kikutoe. Yaani vipigo 27.
Maana yake amevumilia vipigo 27, 26, 27 ndo akaamua.
Akaamua yani maana kile kipigo kimoja ndo kikamfanya aondoke. Kwa kumbe Uchebe kama akisema kwamba basi tuyaongee, tufanyeje ni hivi na vile, anaweza akatulia akarudi kwa mume wake. Umeona?
Kweli eh?
Huyu hapa anaweza huenda, lakini tuna gesi lakini muhimu ndio kwamba yeye hawezi kurudi tena kwa Uchebe, ameshaamua kumove na maisha mengine. Na alisema kwamba nimeona nisikia ilikuwa juzi kwa alikuwa si anatambulisha ngoma yake ya si inaitwa Mauno si manini. Alisema kwamba mimi nishapata mwanaume lakini sitaki asili, nataka kwanza nimchunguze nimjue ana nini nini Shilole.
Nani huyo?
Maanake yani sio haja, yani kuna mtu ambaye ameshampata anamfuatafuata yani, ila sasa anataka kwanza amchunguze wasije kuwa kama wale wale.
Ameshapata mwanaume mwingine? Okay.
Kwa hiyo hatujui sasa kama watu wachangamkia fursa.
Watu wanawahi bwana. Watu chap chap yani.
Watu hawachelewi yani. Unajua kuna mtu wewe kitu unapokiona kwamba hiki ni cha nini, kwa mwenzako anakililia, nitampata lini huyu mimi, analia, anaumia.
Mwingine akiona nitakipata lini.
Lakini sasa ndo Shilole sasa hivi tunamwona kabisa, yani hii beef hili na mshikaji wake Uchebe. Na Uchebe hataki kuongelea kitu chochote, na hataki kuongelea yani unajua kuongelea mambo ya Shilole.
Yaani jamaa hataki.
Inshallah Mwenyezi Mungu ndo anajua. Hapa engine imesha knock yani. Alafu yuko serious yani, hana macheko kabisa. Kwa maana yake ni mtu ambaye unaona yuko serious na amesha move on kabisa.
Yule mwamba inaonekana kabisa ni wale wanaume ambao wakikaza wamekaza.
Wala ana msimamo mshikaji. Alisema ni nani? Wambea na mamake Muhaya si na Bukoba, wale wale.
Mama Mbeya na Bukoba. Mnyakyusa na Muhaya.
Mle mle yani, wote ni ndugu.
Manake amechanganya hivi yani ikawa ni moto.
Unajua yani Mbeya na Bukoba ni kama vile watu kama vile yani mazingira hata kwanza yalivyo yanafanana fanana yani wote mandizi nini.
Ya ndizi yote wanapenda. Manini manini.
Mashepu ya wanawake wa Mbeya ndio hivyo hivyo na wale wa Bukoba huko si wa
Kwa hata mioyo za wanaume wa Mbeya inawezekana za Bukoba pia.
kwa ni vile vile ya zinafanana.
Kwa hiyo ameunganisha sasa roho mbili zote.
Unganisha hapo itakuwa ni hatari. Kwa jamaa ameshaamua kuwa na msimamo, ameamua kukaza tunasema.
Kweli. Kweli.
Hataki misamaha, hataki nini, hataki tena mambo ya rudi rudi ya kurudisha tena nyuma. Shilole mimi na Shilole si imekuwaje imeenda karudi, hataki. Kwa hiyo Shilole bana aendelee tu na maisha yake mengine kwa sababu bana haya mambo bana yana mwisho.
Ya Shilole aendelee na maisha. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba timu Uchebe tujuane hapa. Mwingine akisema kwamba Uchebe ana hasira kama kawekewa kuna anasema kwamba anasemaje huyu? Kama unataka kucheka. Naona anatangaza anasema kwamba Shishi hana kisirani kabisa. Yaani nisingemsalimia wala sina habari naye. Laiti kama Uchebe mimi angenifanyia hivyo kwamba Shishi hana kisirani.
Ya ameshaka.
Laiti kama angekuwa yeye sasa asingemsalimia wala kujuana naye kabisa Uchebe.
Okay.
Kwamba unakuta mtu labda bado yeye hataki yale mabifu na nini, lakini mwanaume unakuta una kaza na kwa sio poa. Unajua zile.
Kabisa kabisa.
So inavyoonekana ni kwamba Shishi kasha move on, lakini Uchebe design kama bado ana kinyongo moyoni mwake, kitu ambacho kwa kweli sio kizuri. So Uchebe inabidi ufanye kitu kwa ajili ya Shilole, kwa sababu Shilole akishasamea na nini, na huenda watakapozungumza wanaweza karudiana. Yote yanawezekana.
Okay. Yote yanawezekana.
Hawa ni binadamu, wana mioyo yote.
Wana mioyo, kuna unajua kufikia hadi hatua mkafunga ndoa maana yake mmekubaliana.
Mioyo zinaweza karudi nyuma, unajua zile. Kweli kweli kweli.
Yaani kufunga, unajua walifunga ndoa wala wakuchukuana tu hivi. Yaani walifunga ndoa kabisa, makeki kama yote na watu wasanii wakepo wengi pale wakaburudika burudani. Ndio hivyo bana, ndio hivyo nani wanasemaga shetani mkatakamba si ibilisi ni amesha kapita pale katikati akachanja.
Jini mkatakamba kashafanya yake. E bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.